Wow, hili ni daraja kubwa sana na ni gumu sana kwa mwanadamu kulivuka. Kuvuka ubinafsi, kushinda ubinafsi na tabia za kinafiki ni kitu kigumu sana kukivuka sana. Hivyo ndo maana Biblia inasema hakuna mwenye mwili atakayehesabiwa haki kwa matendo yake. Mwanadamu hata wakati anapotenda matendo yaliyo mema kabisa huwa yanasukumwa na ubinafsi au yanaweza akawa yanasukumwa na kaunafiki fulani. Utakuta anasaidia maskini, anawapenda wazazi wake, ni matendo yaliyo mema, lakini yana msukumo wa ubinafsi, akiwa ana shida ya kutafuta, si kuangalia wale maskini mahitaji yao kwamba anawapenda na kuwaonea huruma. Yeye anawekeza, anafanya ubinafsi, anatafuta baraka za kimungu, anatafuta spiritual security, anatafuta spiritual returns, anatafuta self glory. Hivyo na kuhakikishia, kama ingelikuwa kuwasaidia maskini tunawasaidia kwa sababu tunawapenda na hakuna baraka za kimungu, maskini wengi pengine hata wazazi wangelikufa kwa kukosa mahitaji, kwa sababu tunatoa mara nyingi kwa msukumo wa kutafuta returns za kiroho, hata wakati mwingine self glory. Na ukitaka kuupata moyo wa mtoaji, msifie, utaona anazidi kufunguka. Lakini ukionyesha anavyotoa, ukaonyesha hata usemi asante, utajua kuwa hii sio tabia yake. Ndio maana usipomshukuru na kumsifia anaacha, kwa sababu hajapata ile spiritual returns na self glory. Na ndio maana ili kuushinda ubinafsi mbele za Mungu, mwanadamu ahesabiwe haki kwa kumwamini huyu Yesu Kristo tunayemhubiri, kwamba Yesu Kristo alikufa kwa ajili ya dhambi zetu wote zote, lakini pia alifufuka ili tuhesabiwe haki kwa haki yake yeye aliyeshinda ubinafsi na unafiki. Lakini zaidi pia ukitaka kuushinda ubinafsi ni kwamba sasa Kristo aishi ndani yako na sio wewe. Lakini zaidi uanze kuwatazama watu kama Mungu anavyowatazama. Mungu aliwatazama wanadamu akawaonea huruma. Anasema kwamba Yesu alipowaona makutano akawaonea huruma. Swali langu, unapowaona makutano mbele zako unaona nini? Unaona sadaka? Unaona nini? Unaona utukufu? Unaona nini? Na Mungu mwenyewe, kwa kuwa yeye ni mwenye upendo, hakutaka wanadamu wampende, bali Mungu aliwaonyesha pendo lake. Hivyo anza kuwatazama watu kama Mungu anavyowatazama. Anawaonea huruma, anawapenda, anawasaidia, anawatukuza. Hawaangalii makosa yao, haangalii madhaifu yao. Anasema alitupenda ingali tu wenye dhambi, alitupenda ingali hatukumjua, alitupenda kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, na hakuwahi kubadilika akaacha kutupenda. Hata sasa bado anatupenda. Watu ukiwatazama kama Mungu anavyowatazama, kwamba ni viumbe waliopotea, ni viumbe wanaohitaji msaada, ni viumbe wanaotakiwa kupendwa, ni viumbe wanaotakiwa kusaidiwa, hapo utaanza kuushinda ubinafsi, kwa sababu kuvuka daraja la ubinafsi ni kazi ngumu. Hata wale ambao wamewahi kutusaidia ama wanaokusaidia, wao pia ni wabinafsi na ni wanafiki. Utakuja kugundua siku ukiwapita uchumi, alafu usiwasaidie. Hata yule anayesaidia maskini tena kwa siri kabisa, atakapopata shida utasikia kuwa yeye pia ni mbinafsi na ni mnafiki. Kwenye maombi yake utasikia, Baba kumbuka sadaka zangu. Oh, kumbe alikuwa anawekeza, kumbe hakuwa anatupenda, alikuwa anaweka. Kwao Hakuwahi kutoa huyu. Ndio maana tunasema kuna haki ya kweli iliyodhihirika katika Kristo Yesu, kwamba mwanadamu ahesabiwe haki jamani, kwa neema, kwa njia ya imani, kwa matendo yetu hatuwezi kumpendeza Mungu.